Nao kama mlivyosema, kuna wasemaji wengi, mashehe wengi ambao hasa haki na heshima yao ni kila mmoja kupata nafasi kuzungumza na kuturutubisha walau kwa chochote, lakini muda wenyewe ndio kama hivyo tena, tunaweza tukakesha hapa, matokeo yake badala ya kwamba tupate faida iwe si faida tena, ni kero. Manake apewe faida ni yule aliye hadhir. Kama huko hadhir, faida utaiona kero. Sasa ile tusije tukafika huko, basi naona turudi kwa Ahlulbeiti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na tunao hapa wapo wengi, lakini inshallah tuchukue hawa wawili, Sheikh Saleh Al-Akhdari na mzee wetu Said Muhdhar Kitabu. Kama nilivyosema, wako wengi tena wazee, watu wazima, lakini kwa kuchunga wakati inshallah tuchukue hawa wawili. Sheikh Saleh, tafadhali ya habibi.
بكل ما جاءوا به من حالة، فعم كل الخلق بالدلالة، وأشرقت مناهج الكمال. وفي السخاء كأنه البحر زخر، يعطي مئينا وألوفا من حضر، وما اصطفى لنفسه وما ادخر إلا يسيرا وهو ذو العيال. قال: فاطلب لقى الشيخ بكل حيلة، فإنه للمبتغى الوسيلة، من لم يكن شيخ له دليلة فشيخه الشيطان في الخيال. فاطلب لقى الشيخ بكل حيلة، فإنه للمبتغى الوسيلة، من لم يكن شيخ له دليلة فشيخه الشيطان في الخيال. فإنه كل منيب خاشع من كل ذي قلب منير لامع، لا من يشير الناس بالأصابع، وهو عن السر المصون خالي، وليس يختص بذي أنساب ولا بأهل الجد والأكساب، بل فيض فضل منعم وهاب، فيه النساء يقصمن كالرجال. أحبتي في الله, tumesukumwa kwenye tasawuf ambao ndio mashrab ya watu wenye majalis kama haya na nahdha ya ilmu na haraka za da'wa. Hii ndio lub alislam wa ainu haqiqati aliman. Bila tasawuf ni hada, bila tasawuf ni khiana, bila tasawuf ni ushaitani na uibilisi, waliyadhu billah. Na faida ya kuketi na mabwana wakubwa kwa adabu ni kutufikisha sisi kuwa na adabu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. A'ti al-ma'iyata haqqaha. Al-Imam Sayyidi Umar Bamakhrama atuambia a'ti al-ma'iyata haqqaha walzam laha husna al-adab wa'lam bi annaka 'abduhu fi kulli halin wa huwa rabb. A'ti al-ma'iyata haqqaha. Kwa nini twamkosea Mwenyezi Mungu? Kwa nini twayapanda maasi? Kwa nini twafanya kila aina ya munkarat? Kwa sababu hatuna adabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini hatuna adabu na Mwenyezi Mungu? Hatukupata wenye kutulea nyoyo zetu, hatukupata wenye kutusafisha nafsi zetu, au tumewapata lakini tulikuwa na sifa ya i'rab, ile hamzatul izala. Ukipata kana ardh yatakikana ipokewe, ikipewa nyongo huwa imeondoshwa ile ardh, na ni khasara ma baadaha khasara.
Wangapi wamesuhubiana na mashuyukh, mashaikh wakubwa wakubwa, licha kulea kwa maneno au kwa vitendo, sura zao tu ukiwaona, idha ruu yushharu dhikrullahi fahuwa lahum sima ala aljibahi yu'rafu ma'nahum bila ishtibahi min haythu ma yu'rafu dhul jalali. Watu ukiwaona tu utayaona madhambi yako yote, hata yale yasiyojulikana unayojua mwenyewe utayaona, kwa kuona tahara yao, kwa kuiona nuru yao, kwa kuona insafi yao, kwa kuona usafi wao, kwa kuona nyuso zao. Inna min khiyarikum, yaqulu alayhi salatu wassalam, inna min khiyarikum alladhina idha ru'u dhukira Allah. Na wamepatikana wengi na wengi bado tunao, wala mtu asiseme hakuna tena mashekhe wa kunifikisha mimi kwa Mwenyezi Mungu. Law sadaqa almuridu lawajada ash-shuyukha ala al-abwab, lau mwenye kumtaka Mwenyezi Mungu na hizo radhi tulotajiwa akawa mkweli, basi mashekhe watakuja milangoni mwetu. Yaqulu qaumun an hudahum dallu qad udimu fi asrina wa qallu faqul lahum kalla walakin jallu an tarahum a'yunul juhali. Katika faida kukaa na mashekhe, ma kamul al-Imam al-Habshi atuambia ma kamul ghair man jalas rijal al-kamali, ma kamul ghair man jalas rijal al-kamali wal hukmu lilwasf la al-mawsuf fi kulli hali. Katika mmoja nilioadiriki na mimi ni kipofu na ni mdogo na ni mchache kwa kila jambo, ni babake Al-Habib Muhdhar, Sayyidi Al-Habib Al-Arif Billah, sahib an-Nur al-Abha radiyallahu anhu wa ardhah, Sharif Khitami maarufu huyo Al-Habib. Subhanallah, Mwenyezi Mungu alimpa ahwal za mabwana wakubwa kwa sababu ya adabu yake. Alikiwapenda sana, akiwaheshimu sana, akiwataja kwa heshima na taadhima na mahaba na adabu kubwa sana na husnu dhanni kubwa sana aliokuwa nayo kwa mashekhe na mabwana wakubwa. Sitorefusha, nitataja mawqif mamoja tu. Siku moja katika kumtembelea kwangu nyakati za saa 4, yeye ni tabibu kama ambavyo Al-Habib Muhdhar amemrithi mzee wake. Time za saa 4, time za duha, ukimtembelea pengine amemaliza sala zake za duha, upata dakika 5 ya nasaha, au atakwambia nitolee kasida. Siku hiyo nikifika kanambia nisome Qur'ani, nikamsomea, nikafika katika neno la Mwenyezi Mungu, Rabbana wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Sikiliza faida ya kukaa na mashekhe ambao kwamba kweli wamepokea na wamemrithi Mtume swalla sallam. Akanambia ngoja Mahdali, umefahamu rabbana atina fid dunya hasana ni ipi hapo? Nikamwambia Habib, mimi sijui, lakini hasana si ni mema, ile ile tafsiri yetu ya juu juu, wa fil akhirati hasana, jema jema duniani jema, na kila mmoja ana jema lake duniani. Kuna wengine jema lake ni mapesa, wengine jema lake ni kazi, wengine jema lake ni mke mzuri, wengine jema lake ni mtoto, wengine, kila mtu ana jema lake. Hasana mutlaqa. Bas akanambia nimempokea Al-Habib Umar bin Ahmad bin Abi Bakr bin Sumait radhiyallahu anhu arda, bwana katika mabwana, nimempokea akisema atina fi dunya hasana, na huku matozi mtoka Al-Habib Abdurrahman Khitami. Yani anipokelea mimi riwaya ambayo ameisikia kwa shekhe lake, huku kwa taadhima na kutaka kunifikishia maana na nur ya yale maana ya faida aliyoipata, machozi yambubujuka likisema kwa hali, sio ulimi peke yake, kama ninayemuona sasa hivi. Anaambia fi dunya hasana. Umar bin Sumait asema fi dunya hasana ma'rifatullah, na sisi katika Shams al-Ma'arif, a'rafu al-ma'arif Allah subhanahu wa ta'ala, wa ashrafu al-manasib ma'rifatullah subhanahu wa ta'ala. Hasana katika dunia ni kumjua Mungu subhanahu wa ta'ala. Je, twamjua Mungu sisi?
Kama tumjua, mbona tumchezea Mwenyezi Mungu? Bado hatujamjua Mwenyezi Mungu. Inshallah atusaidie katika zama kama hizi tulioelezwa na Sheikh Walid. Zama zimeharibika, zimezama, zimeitwa zama zikawa zama kweli. Mwenyezi Mungu atuzue katika zama za kuzama. Fi dunya hasana ma'rifatullah, ay wa fil akhirati hasana. Tumetajiwa na Sheikh habari za peponi ni radhi za Mwenyezi Mungu, lakini Sheikh Kutame anambia, Ahmad Sumait anambia wa fil akhirati hasana an-nadhar ila wajhi llahi al-karim, an-nadhar wujuhun yawmaidhin mushriqa mudhi'a ila rabbiha nadhira. Allahumma kshif anna hujub al-aghyar wa ashriq fi qulubina al-anwar warbutna bihabibika al-mukhtar. Na ili nisisahau, namaliza na mashairi dhaifu sana, na munisameh kwa sababu haya yahusiana na huu munasaba. Leo nikishughulika shughulika hapa kidogo nikaboboka boboka. Mwenyezi Mungu inshallah atakabalie katika majlisi ya khairi kama haya. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. أنارت دروب العلم شمس المعارف، وأهدت لنا نورا لكل الطوائف، وأحيت موات العلم في كل بقعة، ولم يثنها عن قصدها أي صارف. وها نحن في حفل يموج بأهله، وجمع كريم خاشع متكاثف، لنشهد جيلا يحمل الخير والهدى، ويحمل سر الإرث قبل المصاحف. على قدم الأسلاف ساداتنا الأولى، مضوا قبلنا من كل حبر وعارف، وما سلك البرهان إلا سبيلهم، وما كان إلا مجمعا للطرائف. وما سلك البرهان إلا سبيلهم، وما كان إلا مجمعا للطرائف. تلقى علوا شيوخ له فانبذ كلام المخالف. أسانيدهم مشهورة ومصانة، وتاريخنا عن هديهم خير كاشف. وبعد رحيل الشيخ أضحى سميرنا هو الشيخ محفوظا بعين اللطائف. حسام على الأعداء يعلو رقابهم، ويحمي حمى الأسلاف عن كل زائف. فبارك إلهي في
Zama tunaona ishiria kidole. Kidole hiki mimi nachukulia kwamba ndio kishanipa amri hivyo, nimpe Sheikh Fadhili shamba asimame atupe chochote katika Mwenyezi Mungu